Na waumini katika kanisa la African Inland mjini Narok walipata kanisa lao limefungwa na kukwama kwa saa kadhaa katika siku ambayo walifaa kumkaribisha askofu mpya Samuel Nyukur. Walilazimika kutafuta fundi wa kuchomelea, kukata kufuli na kuwezesha ibada kuendelea kama kawaida.
Ilifaa kuwa hafla ya furaha katika kanisa la Africa Inland mjini Narok, kwani ilifaa kumkaribisha Samuel Nyukur kuwa askofu wao mpya. Waumini hao hata hivyo walishangaa kupata malango yamefungwa na kundi moja linalodaiwa kupinga kupelekwa kwa askofu huyo mpya, hali iliyowafanya wakwame. Hata hivyo walimuita fundi wa kuchomelea aliyekata kufuli na wakaendelea na ibada yao ya siku, huku maafisa wa polisi wakishika doria.
Viongozi ambao tuliwadhania ni wa mcha Mungu wamefanya kitendo ambao si ya kawaida. Yetu ni kuwaombea kwanza wajirudi, sababu ni laana kubwa sana ambayo inaweza wafuata.
Area wamepitisha na region na DCC, Bishop wetu Samuel Nyukur atakuwa pastor in charge of this church na atahudumu mahali hapa na ataingia nyumba kulingana na sheria wa AIC.
Kundi lililopinga kupelekwa kwa Askofu Nyukur lilisema kuwa kulikuwa na mizozo katika kanisa hilo. Hata hivyo, askofu huyo mpya alitoa wito wa utulivu na kusema yuko tayari kutekeleza wadhifa huo mpya.
Kanisa litachukua hatua, maana kanisa letu la AIC kuna mipango na inaongozwa na vyama wala haiongozi tu na kanisa binafsi.
The church was not closed by anybody. We had just put the normal locks, but they chose to use scissors to cut the locks and make it look like they were closed out.
Yusuf Fara, Darubini Wikendi.